Lakini kingine ambacho mimi nimekiona kwa Mafia ni changamoto ya siku za sikukuu na hata siku za mapumziko. Hatuna sehemu ya kuchezea watoto. Tunaishi kwenye dunia ipi ambayo sisi watu wazima tunataka tucheze, watoto hawahitaji kucheza? Tunajenga ndio baa, tunajenga mahoteli, manini kwa ajili ya mtu mzima kwenda kupumzika, si ndio? Lakini mtoto ni mtoto na michezo yake. Tushafikiria hata mfanyabiashara mmoja au mwekezaji mmoja ambaye atenge eneo ambalo sio mbali na mjini, jirani, kwa sababu eneo la kucheza watoto itakiwa eneo kubwa sana, akaweka swimming pool pale, akaweka michezo mbalimbali pale ya watoto, kiingilio jioni, asubuhi mtoto anapelekwa pale, kama ni weekend anacheza, akitoka pale hivyo. Kwa hiyo natamani mfikirie na hayo, sehemu ya kucheza watoto. Sehemu zingine wamesha advance, wamefika mbali sana, wanaweka mpaka zile treni. Sasa sisi Mafia tuko jirani na hapa Dar es Salaam, lakini sehemu zingine huko mpaka kuna treni na nini na vitu vingine vingi tu ambazo watoto wana. Kwa natamani hilo nalo tuliweke. Swala la biashara, huyu kaweka biashara ya nguo, yule anauza samaki, hapo hapo kaweka samaki na nguo, kutoka pale kauza samaki au mandazi, anashika nguo, nguo inanuka inanuka shombo, yani hatari kwenye shida. Hii afisa biashara tumeshamweleza akapite kwa wafanyabiashara awasaidie kupanga biashara. Unajua ukipanga biashara vizuri nayo ni kivutio. Usipopanga biashara vizuri, mtu anaweza akaja anataka kibiriti, kibiriti kiko hapo, lakini ukiona kama umeweka kibiriti hapo hapo, umeweka perfume hapo hapo, umechanganya soda nini hapo hapo, biashara huwa haichanganyiki. Kama biashara ya chakula vinapangwa pamoja vyakula vyote. Kama biashara ya vipodozi, vipodozi viwe sehemu yake. Kama biashara, yani kila biashara inatakiwa ijipange kivyake. Mimi niwashukuruni sana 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 kwa kikao hiki kizuri, lakini kikao hiki napendaga kiwe na utekelezaji. Haya yote ambayo tumeyasema kama ni maazimio, lazima yanakuwa na muhusika ni nani. Kwa hiyo kila moja ambayo tumeyasema hapa kuna muhusika ambaye anahusika na sekta yake. Kwa hiyo akafanyiwe kazi na kikao kijacho kiwe na maazimio yanayotekeleza. So mtu anakuja anasema mimi sikuwepo, mimi nimehama, huyu alikuwepo akaondoka. No, anavyohama mtu anamkabidhi mwenzie ofisi, anamkabidhi na kila kitu. Lengo letu tuifungue Mafia kwa kasi ya 4G kama sio 5G.
Ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kuwemo mimi mmoja wapo kati ya wajumbe wa baraza la biashara. Umuhimu wa baraza la biashara kwa kweli kwetu sisi wafanya biashara ni mkubwa sana, kwa sababu moja kwamba zile kero zetu ambao inakuwa kama tuko jumuiya kupeleka kwa pamoja inasikilizwa zaidi na serikali, lakini pia serikali imekuja na watendaji wote wa kila idara chini ya mwenyekiti mkuu wa wilaya. Kwa kweli unapozungumza hoja yako, hoja inasikilizwa. Tuna mfano hai, sisi tulikuwa tunatozwa ushuru na Misati unatozwa, Mafia unatozwa. Kwa kweli ilikuwa inatuumiza sana, lakini baada ya kukaa na viongozi na mkuu wa wilaya kwenye baraza la biashara, kwa kweli tukapata ufumbuzi wake. Hivi sasa tunatozwa moja ya sehemu moja, ukitozwa kule basi, lakini wao wameichukulia kwamba kule tunatozwa asilimia 50 na huku 50. Kwa hiyo ni sawa sawa kwamba ule kitu kimeondoshwa. Lakini la pili, vilevile tuna changamoto nyingi na hakuna nafasi ya kuziwasilisha kama si hapa kwenye baraza la biashara. Kwa hiyo baraza la biashara kwetu sisi ni mkombozi kwa wafanyabiashara.
Kuweza kufanya hili baraza la wafanyabiashara. Hii imekuwa ni chachu kutupa habari njema kwa wafanyabiashara tuweze kuendelea kuwekeza biashara zetu katika maeneo mbalimbali ili kuifanya Mafia iweze kukua kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na kiwilaya na taifa kwa ujumla. Mafia ya sasa imefunguka, sio ilivyo ile Mafia ya zamani. Sasa Mafia watu wanajenga kisasa, wanafanya biashara za kisasa, yaani hakuna tofauti kati ya Mafia na Dar es Salaam. Kwa kweli niipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuwawezesha wafanyabiashara na kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia usafirishaji wa bidhaa kutoka Nyamisati kuja Mafia, usafiri umeboreshwa, Na umeimarika ukilinganisha na hapo mwanzoni. Tumepata meli kubwa ambayo inaweza kubeba mizigo mingi na kuweza kufanya wafanyabiashara mbalimbali kuja kuwekeza katika kisiwa cha Mafia. Kwa kweli Mafia ya leo ni Mafia ambayo ni mpya, Mafia ambayo ile watu wengi walikuwa wakiitamani, na naamini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali itafika mbele zaidi.
Tumeongea mambo mengi yanayohusu Mafia yetu ili iweze kukua kiuchumi na miundo mbinu mbalimbali kuhusu bandari, kuhusu barabara na kuhusu upangiliaji mzima wa swala la wafanya biashara, kupangwa kwa biashara, majengo kuweza kuboreshwa ya miundombinu iliyokuwa tunaokwenda nayo katika biashara zetu, lazima tuyaboreshe, tuweze kupaka rangi au kujenga vizuri. Kwa hiyo Mafia tunataka iwe na muonekano mzuri na muonekano hata kama wanakuja wageni, basi ule muonekano uwe tayari ni utalii pamoja na kivutio.
Kuna jambo moja ambalo sasa hivi Mafia inaonekana kwamba inakuja hivi inakuwa, japo haipo kubwa, lakini ipo katikati hapa inataka kukua. Katika masuala ya kuipanga Mafia, hatuhitaji tu kupanga kwa ajili ya kujenga hoteli au kujenga nyumba. Tunachohitaji kuipanga Mafia sasa hivi ni kuipanga Mafia kwamba tuipange kuanzia sekta zote, kuanzia uchumi, kuanzia kila kitu, kwamba hapa Kilindoni itakuwa vipi, Utende itakuwa vipi, jinsi gani staili ya kujenga, kwa sababu Mafia ni sehemu ambayo pia ni sehemu ya utalii, lakini pia ni sehemu ya uvuvi. Kwa hiyo tupange kwamba uvuvi utakuwaje Mafia, tupange Mafia utalii utakuwaje, lakini sio tukupanga kwamba tunapanga kuhusu kujenga nyumba ya utalii. Hapana, kwamba tuijenge Mafia ambayo kuipanga kama sasa hivi unaweza ukasikia kwamba hata hapa mfano Mafia, hata tukizungumzia sehemu hata masuala ya starehe kwamba kuna yani kama msukumano fulani, mfano masuala ya starehe kwamba hakuna sehemu ambayo hata Mafia ya kusema kwamba sehemu hii ni kwa ajili ya starehe, sehemu hii kwa ajili ya kukaa kimya, sehemu hii ni kwa ajili ya yani wananchi, kwamba eneo hili mtu akiingia anakuwa kwamba ameingia sehemu ambayo wananchi kwamba haitakiwi kelele. Kwa hiyo tuipange Mafia yani kwa pamoja na tupate maendeleo. Mimi nadhani kuna fursa kubwa ya kuipanga Mafia, lakini sio tu kwamba kujenga, ni kuipanga Mafia kwa ukubwa zaidi. Na chengine kama sisi kwenye sekta ya utalii tuna changamoto kubwa, maanake tuna changamoto ya masuala ya kuimarket Mafia, kwamba tunaomba ushirikiano wenu baina ya serikali na sisi sekta binafsi, kwamba ushirikiano wa jinsi gani ya kuifanyia marketing Mafia, kwamba sisi wafanyabiashara tunategemea kwamba tupate wateja, lakini kama wateja wale hatujashirikiana kuitafuta, maanake hatuwezi kufanikiwa.